Another one. Àwọn abúlé ní kọ́ mu.
Rilwa Olodumije Aloba anayefahamika kwa jina la Mohbad ni msanii chipukizi kutoka nchini Nigeria. Alifariki siku ya Jumanne na amefariki akiwa na umri wa miaka 27. Ni msanii mdogo kabisa katika jiji la Lagos ambaye alikuwa na ngoma zake nyingi ambazo watu walizifahamu, na ngoma zilizomtambulisha katika uwanda wa burudani ilikuwa ni Panomo na Feel Good. Na alikuwa ni mmoja ya wasanii waliosainiwa katika lebo ya Marlian Record. Mwaka 2022 Mohbad aliondoka katika lebo ya Marlian na aliondoka baada ya kukorofishana na mmiliki wa lebo hiyo aitwaye Naira Marley. Baada ya kuondoka katika lebo hiyo, mambo mengi yalitokea. Mama yake Jumapili iliyopita aliongea na kusema kwamba mwanaye hajafariki kifo cha kawaida, ila tu anachokumbuka mwanaye anahangaika na ugonjwa wa sleepless night, yani alikuwa akilala na kuota vibaya akiwa anatembea. Ndio ugonjwa ambao mama mtu ama mamake Mohbad ama kwa jina lake lenyewe la kitambulisho cha kuzaliwa Olodumije Aloba. Kwa nini msanii Naira Marley anahusishwa na kifo cha msanii huyu? 2022 Mohbad alitemana na lebo ya Marlian inamilikiwa na msanii Naira Marley. Hili ilifanya wawili hao kutoelewana na kuwa na uhasama mzito, huku Mohbad alikuwa akidai anapitia wakati mgumu kwa vitisho na hofu anaopewa na bosi wake huyo wa zamani ambaye ni Naira Marley. Hii kwa Tanzania tunaweza kusema kama ni vita Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini kwa wasanii wetu wa Tanzania hawajafika hatua ya kuuana. Mohbad aliwahi kuripoti tukio la kuvamiwa location akiwa na shuti video na watu waliodai kuwa wapo chini ya Naira Marley. Alipewa kipigo cha nusu kufa pamoja na kufanyiwa uharibifu mkubwa, kisha watu hao kuahidi kumuua. Hivi karibuni Naira Marley alitangazwa kuwa balozi wa shirika la kupambana na madawa ya kulevya Nigeria linaloitwa NDLEA Nigeria, ambapo muda kidogo shirika hilo liliweza kumkataa msanii Mohbad. Hivi karibuni Naira Marley alitangazwa kuwa balozi huyo wa shirika hilo la NDLEA Nigeria, ambapo Mohbad alikuwa ni mmoja wa mabalozi wa kampuni hiyo. Inadaiwa kuwa baada ya Mohbad kukamatwa alilazimishwa kunywa vidonge ambavyo vinadaiwa kumletea madhara ya kifo chake. Watu wanadai kuwa huenda shirika hilo lilitumwa na Naira Marley kumfanyia Mohbad kitendo hicho, na hadi sasa kupitia kwenye Instagram yao utakuta comment kuhusiana na swala hilo. Sababu ni nyingi ambazo zinapelekea kifo cha Mohbad kuhusishwa na Naira Marley. Naira Marley ni msanii ambaye mkubwa katika jiji la Lagos nchini Nigeria, na anahusishwa na kifo hichi kwa kuwa siku ya kifo cha Mohbad ilipostiwa video ya kijana akiwa ndani ya gari akilia kwamba Mohbad amefariki. Kijana huyo alikuwa ameenda live katika mtandao wa Instagram akimuonesha Mohbad akiwa kalala na amefariki. Kidogo Mohbad alijigeuza. Inavyosemekana wakati ule Mohbad alikuwa kavunjwa shingo na wakamwaisha kumpeleka hospitali ionekane kwamba Mohbad amefariki. Kufika hospitali, dokta aliyefika pale alimchoma nusu kaputi Mohbad na wakawahi kumzika. Yaani hivi Mohbad amezikwa bila familia yake kutambua, na familia yake huja kupata taarifa kama Mohbad amefariki na yuko mbioni kuzikwa siku mbili baadaye. Mama yake aliongea na chombo kimoja cha habari nchini Nigeria na kusema kwamba kifo cha mwanaye ni cha kutatanisha. Siku mbili baada ya kifo chake, polisi mjini Lagos walienda kufukua kaburi la Mohbad na wakakuta damu mbichi katika jeneza hilo. Yaani kwamba Mohbad alizikwa akiwa bado yuko hai, ila tu alichomwa sindano ya nusu kaputi na akafia akiwa ndani ya jeneza. Endelea kufuatilia mkasa huu wa msanii Naira Marley na kifo cha Mohbad. Bado maandamano makali yanaendelea nchini Nigeria ikitaka haki kwa msanii huyu Mohbad. Alifariki katika umri mdogo na kifo hichi kikuhusishwa na Naira Marley. Je, Naira Marley atatoka katika msala huu ama ni vipi? Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook.